Doctoral research ni forum ambayo vyuo vikuu vinakuwa na forum za namna ile ili kuwajengea uwezo wanafunzi wao katika masuala ya utafiti, ili kushare findings za tafiti zao, ili kupata ujuzi zaidi kutoka kwa maprofesa waliobobea maguru katika maeneo fulani fulani ya tafiti. Kwa hiyo sisi kwa mwaka huu tarehe 20 mwezi Mei tulikuwa na first forum ya PhD conference ambayo ilivuta watu wengi sana kutoka nchi mbalimbali kama ilivyo leo. Leo kuna mtu kutoka Malawi, kuna mtu kutoka Rwanda wamekuja hapa wapo. Normally tunawapa hiyo opportunity, fursa kwanza kuwajengea uwezo wanafunzi wetu waweze kujiamini, wajifunze nao how to present their research findings, you see, lakini pia wajifunze kutoka kwa wenzao wanafanyaje, you see. Kwa hiyo hii ni aina fulani ya kuwaongezea uwezo wanafunzi wetu katika kuwa watafiti bora na kuandika ripoti bora za tafiti zao. Na unapokutana mtu ametoka Rwanda anakuja na proposal nzuri, na we kama uko pale ni mwanafunzi unasema, ah, wenzake amefanya cha ziada. Ukisikia zile criticisms ambazo watu wanampa, very constructive criticisms, soma hiki, fanya hiki, pitia hapa, fanya hiki, see, all those kind of things vinawasaidia wanafunzi wetu kuweza kuboreka. Na ni event ambayo tunaifanya mara chache, sio kila wakati, na tulikuwa tuna intend kuifanya moja mwezi wa 5, nafikiri tutaifanya Mungu akipenda, ambayo itakuwa inahusisha vyuo vikuu vyote vya serikali na vya binafsi kwa Tanzania nzima, hapa hapa Open University tufanye. Kwa hiyo lengo kubwa la hiki kitu ni kujaribu kwanza kuwa orient wanafunzi wetu kuhusiana na nafasi ya utafiti katika maendeleo ya nchi yetu. Huko nyuma tumekuwa na PhDs nyingi sana, lakini tafiti zile kama zilifanywa kazi ni labda ni kwa nadra sana, ni kwa sababu walikuwa wanatoa ile wana generate knowledge, ufafanuzi wa kuelewa jambo fulani likoje, basic research. Lakini ifike mahali kama nchi za wenzetu ambazo zimefikia sasa, kama kwa mfano China, kwa mfano Japan, wana more PhDs katika industries kuliko kwenye taaluma, kwa sababu wanataka tufanye tafiti zinazohusiana na matatizo yanayohusiana na organization yetu. How can we move from where we are now to the next level or the next stage? Kwa hiyo tungependa tuwe na research ambazo zina address matatizo yetu kama nchi. Tunasema bwana, sasa pale tumeweka daraja pale, lakini flow imeongezeka kule mbele, tunafanyaje? Sasa mtu akae afikiri, apate hela, aitengeneze ile kitu, yaani tuweze kuona kwamba huyu ameaddress a particular problem in the society. Kwa hiyo tukitumia sana research za namna hii, nina uhakika kabisa kwamba tunaweza tukafikia uchumi wa kati kwa haraka sana kama tukibeba hii agenda vizuri, wanafunzi wetu na wafanyakazi wetu katika maofisi wakaliona hili, tunaweza tukamove hapa tulipo tukaenda hatua kubwa zaidi. Kwa hiyo wenzetu walioendelea, research imekuwa ni at the forefront, wanathamini sana research. Hata nyinyi kwenye industry yenu kama waandishi wa habari, you need research also, kujua hivi tuko hapa, tunatokaje hapa kwenda hapa. You need research, research ambayo inatatua matatizo ya kazini kwako, research ambayo inatoa hapo ulipo kupeleka mbele zaidi. Kwa hiyo tunasema kwamba ni vizuri bado kuwa na basic research, lakini vizuri pia sasa hivi hapa kwenda beyond, kufanya tafiti hizi ziweze kuaddress our own problems. And we think hapa ni eneo ambalo tulikuwa tujalifanyia kazi kiasi cha kutosha. Wakati nafikiri ni huu, na sisi walimu pamoja na wanafunzi wetu na vyuo vikuu vingine vyote tukaanza kuaddress matatizo ambayo tunayaona, na ni vizuri kuwa na very close linkage kati ya tafiti hizi zinazofanywa za wanafunzi wetu na mipango ya serikali kuweza kuona vinaoana namna gani. How does we inform the policy makers? Kwa sababu nataka kufanya kitu hiki, lakini kuna moja mbili, utafiti umefanywa umeonyesha moja mbili, yani kwa kuona namna tunavyoweza kutumia research. Zipo research inafanywa, sikatai, na sio kama tufanye hatutumii research, zipo, lakini nafikiri to a large extent tunahitaji kwenda huko zaidi kuliko ilivyo sasa.